Nchini Tunisia. Tunafahamu hili ni jambo la kitaifa bwana, na lazima tufahamu hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea huko, na hii yote ni kuelekea siku ya Jumatano ambako mna kibarua kingine kizito sana ugenini mbele ya Club Africain.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Leo tulikuwa na session moja asubuhi na wachezaji wote wameshiriki vizuri. Tulikuwa tuna injury ya Sure Boy jana ambaye hakuweza kutrain pamoja na timu, lakini leo amejiunga pamoja na timu na alikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Hii inaonyesha kwamba yupo fit kwa 100% na anaweza akatumika kwenye mipango ya Profesa Nabi kama ataona kuna umuhimu wa kumtumia kwenye kikosi chake cha kwanza. Kikubwa hali ya hewa leo kidogo imekuwa rafiki pia, hata kuna jua tumelipata muda wa mchana, kwa hiyo hapajakuwa na changamoto yoyote leo kwenye uwanja wa mazoezi.
Kwa mazoezi ambayo mnaendelea kuyafanya mpaka leo hii toka mmefika, unaweza ukatoa neno lipi ALLY Kamwe, kwa maana ya kwamba mmewatazamaje vijana na ari ikoje hasa kuelekea katika mchezo wenu huo?
Mazoezi ambayo tumeyafanya leo ni session ya pili. Jana tulipofika tulianza na session ya recovery ambayo tulifanya pia mazoezini, na leo baada ya breakfast na wachezaji kupumzika kidogo tukaenda kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa walimu wamejaribu kupandisha intensity ya wachezaji kwa maana ya kasi. Tulikuwa tuna mchoko wa safari umbali mrefu kutoka Tanzania mpaka Tunisia. Kwa leo nimeona angalau energy ya wachezaji imerudi, wametrain kwa kasi, ushindani umekuwa mkubwa na morali kwa wachezaji ni kubwa sana. Wote wanajimotivate wenyewe na kuaminishana kwamba wanaweza kupambana dhidi ya Club Africain. Tahadhari zimechukuliwa zote, hata wachezaji ukizungumza nao hawa ambao wana uzoefu wa kucheza Tunisia kama kina Aziz Ki, wamekuwa wakitumia muda pia kuzungumza na wachezaji wengine kuwaeleza nini wanakitarajie kutoka kwa mashabiki wa Club Africain, lakini pia aina ya mchezo ambao Club Africain wanaweza kuofa kulingana na mazingira ya Tunisia yalivyo. Kwa hiyo morali ipo juu na wachezaji wanashirikiana sana hata kwenye kupeana mawazo ya nini watarajie kwenye siku ya mchezo.
Kauli ipi ambayo unaweza ukaitoa leo hii kupitia eSport ya EFM kwenda kwa wanachama wenu wa klabu ya Yanga na wale wapenzi wa Yanga kiujumla ambao wanakusikiliza kwa sasa kuelekea katika mchezo huo?
Mashabiki wa Young Africans hawajawahi kuwa na wasiwasi na timu yao. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni matokeo ya bila bila, na ule mchezo kuisha vile, maana yake umetolewa kwenye kundi la kuhitaji matokeo ya aina tatu hapa Tunisia. Tupate bila bila tena, tuende kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, tupate sare ya mabao, tufuzu au tushinde mchezo. Lakini Club Africain ukiangalia wao option ya sare ya mabao ni ngumu kwao, tutakuwa wametolewa. Kwa wao wanatakiwa washinde au wakwende matokeo ya bila bila, tuende kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo inakupa picha kwamba tutakuwa tuna mchezo wa wazi, na mchezo ukiwa wa wazi tofauti na timu moja kucheza kwenye low block, maana yake Young Africans tuna uwezo wa kuenjoy football vizuri. Kwa mashabiki naamini hawajakatia tamaa timu yao kubwa, waendelee kuiombea, waendelee kuwapa moyo viongozi wao, kuwapa moyo wachezaji wao, benchi lao la ufundi, na naamini inshallah tukisimama pamoja kama taasisi kwa dua moja, inawezekana kupata matokeo mazuri hapa Tunisia.
Haya, asante sana ALLY Kamwe kwa kuungana nasi kwenye eSports ya EFM na kutuambia kile ambacho kinaendelea huko nchini Tunisia kuelekea Jumatano. Mipango na maandalizi yanaendelea kwa upande wa Young Africans kuwakabili Club Africain.
Ya, mi kwanza nimevutiwa na klabu ya Yanga kuweza kuwahi kwenda Tunis tofauti na ambavyo walifanya dhidi ya Al Hilal.
Luambano.
Kwanza ukiangalia hali ya hewa ya Tunis ni tofauti kidogo na hali ya hewa ya hapa nyumbani Tanzania.
Ndio.
Kwenye upande wa hali ya hewa sisi tuko na nyuzi joto 26 kwa hali ya hewa ya hapa Dar es Salaam, lakini kwa kule ni nyuzi joto 19. Kwa unaweza kuona pia hali ya hewa ni ya ubaridi sana. Wachezaji wanahitaji kuweza kuadapt hali ya hewa, lakini pia kuweza kupata nafasi ya kuweza kutrain zaidi kwenye uwanja ambao wanakwenda kuchezea. Ya Yanga pia watapata faida ya kuweza kutrain muda mrefu kwenye uwanja ambao watakwenda kuchezea mechi. Kwanza kuweza kuelewa vipimo vya uwanja, kuweza kujua uwanja unahitaji kuweza kucheza kwa hali ya hewa ya kule. Je, kukiwa na mvua wanahitaji kucheza vipi? Hali ya hewa kwa kavu wanahitaji kucheza kwa namna gani? Kwa kwangu mimi nadhani nimefurahishwa na hicho kitu ambacho wameweza kukifanya. Lakini kwa wachezaji wa klabu ya Yanga kwa mujibu wa game ya kwanza ambayo nilikuwa nimeiona kwamba wana kazi ambayo wanahitaji kuweza kuifanya. Kiufundi sidhani kama kuna changamoto kubwa sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinanipa wasiwasi ni hali yao ya upambanaji wakiwa kule ugenini. Kama watakwenda kupambana, naamini kuna kitu ambacho wanaweza kurejea nacho hapa nyumbani, lakini kama watacheza kama ambavyo walicheza katika mchezo wa awali, sioni kama kuna nafasi ya Yanga kuweza kufanya vizuri. Club Africain ni club ambayo ina wachezaji ambao wana ubora mkubwa, wana wachezaji ghali, wana kitu ambacho wanaweza kukifanya. Kwa unapokwenda kucheza na timu ambayo wamekuzidi quality kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja,